E bwana, leo nataka nikizungumze kitu kimoja ambacho nimeona baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga wanazungumza kwamba rais wa klabu hiyo, namaanisha Engineer Hersi Said, aweze kuondoka kumwaga manyanga kwa sababu ambazo wenyewe wanazizungumza. Ni kweli kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga ni machawa, kazi yao kubwa ni kuitetea klabu yao, hata kama pale inapofanya vizuri ama inapofanya vibaya, wao wanazungumza mazuri tu, lakini hilo ni kosa kubwa sana, kwa sababu kazi kubwa ya mashabiki ni pale ambapo wanaona kosa, basi wazungumze ukweli kwamba kama timu ni mbovu, basi waambieni uongozi kwamba timu ni mbovu, lakini unaiona timu ni mbovu, lakini bado unaendelea kutetea kwamba sajili zimefanyika vizuri, unamtetea rais wa klabu hiyo, unakuwa unatengeneza kidonda bali ya utengenezi kitu kilichokuwa bora zaidi. Ni kweli Engineer Hersi katika sajili ambazo amezifanya katika msimu huu amepiga chenga, yani kama kupigwa chenga amepigwa chenga kweli kweli. Ukiangalia wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga Afrika wapya, anza kuwahesabu, kutana na mchezaji anaitwa Asinki Chari, sawa eh? Kuja katika eneo lingine, eneo gani pale, Damaro Chari, Buba Jamel Chari, yani ni wachezaji wengi wengi kwelikweli ambao uwezo wako au yani haulingani na wao kucheza katika klabu ya Young Africa. Kina Celestine kuwa wachezaji wabovu wabovu, lakini ukiangalia hicho chote bado unamkuta mtu kama akina wale mashabiki wakubwa machawa wale, shabiki kama Lastboni, shabiki kama Godianga, hata Ally Kamwe naye anatetea kwamba rais wa klabu hiyo hajahusika kwenye kufanya sajili ambazo zimefanyika ndani ya kikosi hicho. Huu ni uongo wa wazi kabisa. Wote tunafahamu kwamba walikuwa wanamsifia Engineer Hersi Said kuwa ni mafia wa kufanya usajili ndani ya kikosi cha wananchi Young Afrika, lakini leo hii watu wanatetea kwamba sajili ambazo zimefanywa ni mbovu. Ubovu wake ule, yule mafia wamtaji tena kwamba huyu ni mafia kwenye kufanya usajili, watu wanamtetea tu, hamna, hajafanya yeye sajili, hajafanya hivi. Hii sio sawa. Pale anapokosea semeni kwamba umekosea kwenye upande wa kufanya sajili msimu huu, ili msimu ujao yaweze kufanyiwa marekebisho ambayo yatakuwa na impact kwa upande wa klabu yenu. Lakini japokuwa Young Africa inacheza vibaya hivi katika msimu huu, sawa, na sio kwamba inacheza vibaya hivyo, huku mwishoni ndo unaona unakuja kumaliza vibaya badala ya Simba kwenye dirisha dogo kufanya usajili uliotukuka. Yanga inaenda kucheza na Azam kwenye mchezo wa nusu fainali. Mchezaji wa Azam FC anapewa kadi dakika ya 70. Azam anacheza pungufu zaidi ya dakika 50, wanashindwa kutumia advantage hiyo ya kumfunga Azam FC. Alafu unasema Yanga hii ni bora. Unaweza kuilinganisha na ile ya kina Stephane Aziz Ki ilivyokuwa inawaka? Tuulizane maswali ya msingi. Sawa, watu wanataka Engineer Hersi, mashabiki baadhi aondoke. Aondoke wapi? Engineer Hersi ndio ambaye ameipa ubingwa Young Africa mara 4 mfululizo. Engineer Hersi ndio ambaye watu wanamuita mafia kwenye kufanya usajili ndani ya kikosi hicho. Leo hii unamwambia aondoke, haondoke wapi? Akafanye nini huko anakotaka kwenda? Kiufupi mimi naamini kwamba au baadhi tu ya mashabiki ambao wanataka Engineer Hersi aondoke hawajui mpira. Mpira ni mchezo wa makosa. Ndiyo Yanga amefanya vibaya katika mchezo dhidi ya Azam. Tusubiri tena kati kuna mchezo mwingine dhidi ya Azam. Lolote ikitokea kule, sasa hapo ndio utajua mashabiki wa Yanga machawa au ambao sio machawa. Lakini kwa upande wa Simba pao ni furaha kwa sababu mashabiki kama mashabiki wa Yanga wanamtetea kiongozi wao mkubwa ili asiguswe. He, ni mbaya sana hiyo, kwa sababu kiongozi huwa anajirekebisha anapoona makosa yake, lakini sio kila siku mtu mnamwambia tu hoya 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 hoya, hapo vizuri, hapo sawa, hiyo iko poa.
Nini maana yake hiyo? Muda mwingine mjitafakari, mashabiki wa Yanga Afrika. Japokuwa ni sahihi kwa kila mtu kutoa maoni yake, ila kuniambia Engineer Hersi na GSM waweze kuondoka, hiyo ni ndoto. Musahau kabisa kuhusiana na hilo jambo. Hawawezi kuondoka pale, wataendelea kusalia pale. GSM atabakia kuja kuwa mdhamini wa klabu ya Young Africans, lakini pia Engineer Hersi Said ataendelea kuwa rais wa heshima wa klabu ya wananchi Young Afrika. Na ule umafia ambao mlikuwa nyie mnaukingia kifua kwamba huyu ni mafia kwenye kufanya usajili, basi mwambieni kuelekea kwenye msimu mpya alete wale wachezaji ambao nyie mnawahitaji, mtahisi hawa ni sahihi kwa wakati husika. Ni hayo tu ambayo mimi siku ya leo nimekuandalia, na wewe pia unaweza kudondosha komenti yako hapo chini. Unafikiri hawa mashabiki ambao wanazungumza Engineer Hersi aondoke ni sahihi ama wanapotoshwa, wanatumwa na Simba waje kuichafua klabu hiyo? Yote hayo tudondoshee komenti yako hapo chini. Hii ni Bongo TZ. Usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Bye bye.